Ndugu Waislamu, ili tupate kumwelewa vizuri bwana huyu, inatubidi mimi na nyinyi katika siku ya leo tutoke hapa vetenari tuende tukatue katika airport mbili za kimataifa ulimwenguni, katika ardhi mbili takatifu ulimwenguni, pahala alipopata kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na pahala alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kumwelewa vizuri huyu mtu. Innahu awwalu insanin ala sautahu bila ilaha illa Allah, ni mwanadamu wa kwanza aliyenyanyua sauti yake na akaipaisha angani kwa kusema la ilaha illa Allah. Innahu habibul habibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, huyo ndiye kipenzi cha mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu Mustafa al-Mustafa, huyo ndiye mteule aliyeteuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhtarahu liyakuna imama almuadhinin, amemteua mtume ili awe imamu wa wapiga adhana ulimwenguni. Awwalu muadhinin fi tarikh, muadhini wa kwanza katika historia. Wa awwalu man sadaa sautahu bilhaqi, na ni mwanadamu wa kwanza aliyebwatuka kwa sauti ya haki angani. Wa awwalu man rafa'a takbira ala alhawai mubasharatan, ndiyo mwanadamu wa kwanza aliyepiga takbira zaidi ya nne angani live kabisa. Awwalu sabiqina fil Islam, huyo ndio wa kwanza katika wa mwanzo katika Uislamu. Ataarifunahu ayuha almu'minun, mpaka hapa nadhani mshapata kumfahamu ndugu Waislam. Wa hal yakhfa alqamar, hivi mwezi unaweza ukajificha? La hasha, mwezi unaonekana na kila aliyekuwa na macho. Huyu anajulikana na watoto, huyu anajulikana na wake mpaka waume, wakubwa hadi wadogo. Innahu muadhinu rasulillahi Bilal ibn Rabah, huyo ndio muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina lake anaitwa Bilal ibn Rabah. Baba yake anaitwa Rabah na mama yake anaitwa Hamama. Wulida bimakka wa asha fiha, amezaliwa ndani ya jiji takatifu la Makka na kaishi ndani yake humo. Islamuhu, namna gani alivyosilimu Bilal ibn Rabah? Katika masahaba 10 wa kwanza kuingia katika Uislamu, Bilal alipata bakhti ya kukamata nambari nzuri katika nambari hizo 10. Ndugu Waislamu, kana abdan mamlukan li Umayyah ibn Khalaf. Kumbuka ya kwamba Bilal alikuwa dhalili, alikuwa dhaifu, alikuwa fakiri, alikuwa mtumwa mjakazi aliyekuwa chini ya kafiri moja aitwaye Umayya ibn Khalaf. Ndiye alikuwa anamiliki baada an kana mamlukan lirajulin min bani Abdil Barr. Kabla ya hapo alikuwa anamilikiwa na mtu mmoja katika ukoo wa Abdul Barr. Baada ya kufariki akachukuliwa na Umayya ibn Khalaf. Lamma bu'itha ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama wa sami'a anhu Bilal ahabbahu wa ahabba suluka hadha ad-din li'annahu jaa liyuharrira al-'abida wa harrama al-'ubudiyyata lighayri Allahi al-wahid al-ahad. Mtume Muhammad alipoanza kutumwa, alipoanza kueneza sera yake ya Uislamu katika mitaa ya Makka, alipoanza kueleza Uislamu na Qur'ani, Bilal akiwa bado kafiri, akiwa mtumwa chini ya Umayya ibn Khalaf, alipata kusikia habari za mtume huyu. Ghafla tu Bilal katokea kumpenda mtume, katokea kupenda akhbari zake anazozisikia kwa watu.
Katokea kupenda dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad, kwani sera yake imemfurahisha Bilal ibn Rabah. Sera yake imekuja liyuharrira al-abida. Miongoni mwa sera zake zilizokuwa kubwa, dini hii ya Kiislamu imekuja kuwaacha huru watumwa na kufuta suala zima la utumwa. Lazima Bilal alifurahie hilo. Sera ya dini hii aliyokuja nayo Muhammad imekuja kuharamisha kumwabudia kiumbe mwenzako, imekuja kuharamisha dhulma, imekuja kuharamisha uporaji na hatimaye kurejesha haki kwa wanyonge na madhaifu, kuwapa haki yao. Bilal ibn Rabah, fama an labitha Bilalun illa wadakhala fil Islam, hakukaa muda mrefu isipokuwa akawa mwenye kuingia katika Uislamu. Kumbuka ya kwamba anamilikiwa na mmoja katika makafiri. Kumbuka ya kwamba ni mtumwa, hana uwezo wa kusema lolote. Kumbuka ya kwamba ni mjakazi, lakini ameamua kujitosa na kumkubali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min huna laqiya Bilal min almushrikina adhan ma lam yalqahu siwah. Kuanzia aliposema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hapo ndipo Bilal ibn Rabah ameanza kupata mitihani na matatizo ambayo hakuna mwanadamu aliyepata kupata matatizo kama hayo. Fabada almushrikuna adhabahum li Bilal, wakaanza washirikina kumwadhibu Bilal anwaa aladhab, aina mbalimbali za adhabu. Wajtamau alayhi, wakamkusanyikia wote kumwadhibu Bilal. Sajanuhu, walimweka ndani. Dharabuhu, walimpiga mijeledi hadi nyama yake ikawa inadondoka. Qayaduhu, walimfunga kwa minyororo kama mbwa. Jarruhu, walimburuza chini ya ardhi akiwa anaburuzwa huko amefungwa hadi nyama yake ikawa imebaki na mawe na michanga ardhini. Walam yaktafu bihadha faqad, hawakutosheka na hilo peke yake, bal alquhu fi saharai wa fi harri dhahira washamsu fi wasati samai. Hawakutosheka na hilo ndugu Waislamu, walichofanya ni kumvua nguo zake zote na kumwanika ndani ya jangwa la Kiarabu. Nanyi mnafahamu namna gani janga la Kiarabu inavyowaka moto, ni sawa na robo ya Jahannam ukali wake. Bilal akaanikwa hapo kama mshkaki ndani ya jangwa la Kiarabu, na jua linawaka na kupiga. Anaambiwa ukfur bi rabbi Muhammad, mkufuru Mungu wa Muhammad, mtukane Mwenyezi Mungu. Anaambiwa sub Muhammadan, mtukane Muhammadi basi. Anaambiwa sema Allata wal Uzza ndio wenyewe waungu wao washirikina. Lakini Bilal ibn Rabah, ndugu wa Islam, hakuwa mwenye kukubali hayo. Masahaba wenzake, kumbuka ya kwamba wako waliokubali kuwataja Allata na Al-Uzza kwa sababu ya uwingi wa adhabu. Akina Ammar ibn Yasir walithubutu kuwataja Allata na Al-Uzza kwa mdomo, lakini nafsi haikubali, ili mradi aache kuadhibiwa. Bilal hakuwa tayari kwa hayo, kufa na kupona. Ndipo Umayya ibn Khalaf na jeshi lake wakaja na kuchukua mawe makubwa na kuweka juu ya kifua chake. Nini alikuwa akisema? Alikuwa akitamka kalimatahu al-khalida, maneno yake yaliyodumu katika historia ya Uislamu na maneno yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kila anapoadhibiwa ndipo anazidi kusema ahadun ahad, ahadun ahad, ni mmoja ni mmoja, Mungu hana mwenzake. Anaadhibiwa hadi nyama yake imekuwa yenye kutoka katika mwili wake, fimbo ikawa inaingia ndani ya nyama hadi kuifikia mfupa. Ameanikwa, Amewekewa juu ya kifua chake mamawe yaliyo makubwa kabisa, lakini Bilal ibn Rabah hakuwa mwenye kukubaliana na hao, bali alikuwa anamtangaza Mwenyezi Mungu wazi wazi, anasema ahadun ahad, ahadun ahad, ni mmoja ni mmoja, hana mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, wakana Umayya wa junuduhu yataaqabuna fil adhab. Umayya ibn Khalaf akachoka yeye mwenyewe. Kumbuka ya kwamba anayoadhibu anachoka kuadhibu. Je, anayoadhibiwa ana hali gani? Mpaka wakawa wanapokezeana sasa kumwadhibu, na wanamwambia ukimtaja Lata na Uzza sisi tunakuachia, ukisema Muhammad ni kadha kwa maneno mabaya tunakuachia, ukimtukana Mungu wa Muhammad tunakuachia. Bilal hakuwa tayari katika hayo. Wakiondoka wanakusanya watoto wadogo na kumpiga mawe kama mbwa koko. Wa fi ahadi al-ayyam marra alayhi as-Siddiq wa huwa ala hadhihi al-hala. Moja katika masiku, kipenzi cha Mtume Muhammad Abu Bakar as-Siddiq, khalifa wa kwanza katika Uislamu, waziri wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad Abu Bakar as-Siddiq, sahaba ambaye Qur'ani inamtambua, ndani ya suratul Laili ametajwa, ndani ya suratul Taubati ametajwa, ndani ya suratul Nur ametajwa, ndani ya suratul Zumar ametajwa. Akapita pahala hapo alipokuwa akiadhibiwa Bilal, na kumkuta Bilal katika hali ambayo mnyama mbaya hastahiki kuadhibiwa adhabu kama hiyo. Ndipo Abu Bakar akaenda kwa yule anayomiliki Umayya ibn Khalaf, na akamwambia ashtarihi minka ya Umayya, niko tayari kumnunua kutoka kwako huyu ewe Umayya. Umayya ibn Khalaf ajaba Aba Bakr wa qala lahu khudhhu walau bi'asharati dananir. Alimwambia Abu Bakar, mchukue, tena bora mchukue, sina haja kukaa na mjakazi kama huyu asionisikiliza, alioniasi kiasi hicho, aliorogwa na Muhammad, mchukue hata kwa senti 10, hana thamani kwangu, hata bure mchukue. Lakini angalia Abu Bakar As-Siddiq, sahaba aliyepewa salamu na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jibril alayhi salam, anasema wallahi law ja'alta thamanahu 100,000 dinarin lashtaraituhu minka. Ewe Umayya, wewe unasema mchukue hata kwa shilingi 10, mimi ninasema hata kama utamuuza dinari 100,000 niko tayari kumnunua. Hawa ndio waliojua kuzitumia pesa zao na mali zao. Huyo ndio aliyesifiwa katika suratul Lail, alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Abu Bakar ndani ya sura hii anaahidiwa na Mwenyezi Mungu atakuja kumlipa zawadi nono siku ya mwisho, na mpaka ataridhika na kufurahi kwa yale aliyofanya katika Uislamu. Abu Bakar ndiye aliyefika hatua mauzo ya siku nzima, faida ya siku nzima katika biashara yake akaitoa yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hata ukipanda dau kiasi gani, kwa kuwa Mungu amenijalia, najua jinsi ya kuzitumia. Hapo ndipo Abu Bakar anamnunua Bilal ibn Rabah. Ishtarahu as-Siddiq lillah, amemnunua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa a'taqahu lillah, na akamwacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakumnunua ili aendelee kumhudumia Abu Bakar, atoke katika mkono aende katika mkono mwingine, bali alipomnunua pale pale akamwambia idhhab fa anta hurrun lillah, nenda kuanzia leo na wewe uko huru, si mtumwa tena. Kamkomboa mwenzake.
Ndipo Umar ibn al-Khattab kullama raa Bilalan yaqulu Bilalun sayyiduna wa a'taqahu sayyiduna. Umar ibn al-Khattab alikuwa akimpenda sana Bilal ibn Rabah, muadhini wa kwanza katika ulimwengu. Kila anapomuona Bilal, Umar anamsifu na kusema Bilal ni bwana wetu na ameachwa huru na bwana wetu, bimaana Abu Bakar As-Siddiq. Ndugu Waislamu, hivi ndivyo ilivyokuwa Uislamu wa Bilal ibn Rabah. Mashru'iyatul adhani. Hivi sasa ninaingia muda gani na mwaka gani adhana ilianzishwa? As-sanatu thaniyati min al-hijra, mwaka wa pili katika hijra ndipo adhana imeanza. Ma huwa al-adhan? Nini maana ya adhana? Al-adhanu lughatan al-i'lamu. Adhana kilugha, ndugu zangu, maana yake tangazo. Imma shar'an, na kisheria, al-i'lamu biwaqti salati, ni tangazo na wito unaowajulisha waumini muda wa sala umefika. Thabata fi Fath al-Bari المجلد الثاني صفحة 282 طبعة دار الفكر أن النبي صلى الله عليه وسلم استشار أصحابه لما يجمعهم إلى الصلاة. Imekuja hadithi katika Fathul Bari mjaladi wa pili ukurasa 282 chata ya Darul Fikr. Mtume aliwaita maswahaba siku moja kabla ya adhana, anajaribu kutaka ushauri, tuitane vipi wakati wa swala, tuitane vipi wakati wa swala. Baadhi ya masahaba asharu ilaihi binnaqus wa ba'dhum bilbaqur, baadhi yao wakasema tutafute turumbeta tupige pop pop pop. Waumini tunajua muda wa swala, tunakwenda kuswali. Mtume akasema hapana, huo ni wito wa Kiyahudi. Baadhi yao wakasema Mtume, basi nasi tujiwekee kengele. Mtume akasema hapana, huo ni wito wa Kinasara. Maswahaba wakatoa ushauri mbalimbali, bado hawajui wito gani wautumia Waislamu ili waende katika swala kwa siku mara tano. Mpaka ikafika hatua muwafaka haukupatikana katika kikao kile. Lakini al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake mjaladi wa kwanza ukurasa 146 kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Zaid anasema Mtume aliwaambia katika kikao kile, kwa sasa tuitane kwa kutumia pembe ya mnyama, mipembe mikubwa ya wanyama, mmoja wetu awe anachukua na kupuliza. Tukisikia hivyo basi tunajua ni muda wa swala. Bado muwafaka kamili haukupatikana. Ndugu Waislamu, maswahaba wamekwenda kulala. Abdullah ibn Zaid akajiwa na malaika ndani ya ndoto. Malaika yule kana fi yadihi an-naqus, amebeba mkononi katika umbile la binadamu, lakini amebeba katika mkono wake pembe kubwa. Abdullah ibn Zaid akamwambia ndani ya ndoto, ewe Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, niuzie hii pembe ulionayo katika mikono yako. Na yule bwana akamuuliza, wewe wa nini? Akamwambia, ili niutumie kwa ajili ya wito wetu katika swala. Yule bwana akamwambia, awala adulluka ala ma huwa khairun min dhalika, nikuelekeze juu ya jambo ambalo wito mzuri ulio mzuri kuliko kupuliza katika pembe. Sahaba yule ndani ya ndoto anasema, bala, naam, lengo letu tunataka tujiwekee wito wetu wa kujiita. Yule bwana akamwambia, inapofika wakati wa swala sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akaanza adhana, takbira, akaja ashhadu an la ilaha illa Allah kama ilivyo, akamaliza, kaambia fanya hivi.
Kisha malaika yule akasogea kidogo pembeni, akamwambia inaposimama swala sasa fanya witri witri, sema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika adhana unafanya shafi'i shafi'i, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, mara nne nne. Lakini katika iqama fanya mara moja moja. Sahaba yule anaamka asubuhi mbio kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa akhbara alhabiba Muhammadin bima raa fi lailatihi, akamhadithia Mtume yale aliyoyaota katika usingizi wake. Mtume alisema nini? Innaha ru'ya haqqun insha Allah, hii ni ndoto ya kweli kabisa. Idhhab, simama, waqum, na uende, maa Bilalin, nenda kwa Bilal, faalqi alayhi ma raaita, msomee Bilal adhana hii uliyoisikia, maneno haya uliyohifadhi kichwani, hebu msomee Bilal ili ayahifadhi, ili ayajalie katika adhana. Fa innahu anda sautan minka, kwani Bilal ana sauti nzuri zaidi kuliko wewe. Abdullah ibn Zaid wakati anamhadithia Mtume ndoto aliyoota, kumbe khalifa wa pili wa Mtume Muhammad Umar ibn al-Khattab, naye malaika yule yule alimwendea katika usingizi wake usiku ule ule. Umar anasema wallahi hata mimi nimeota hivi hivi, na akaanza akasoma adhana na akasoma iqama. Ndipo Mtume akaona tayari adhana imeletwa kwa njia ya wahi kupitia katika njozi. Na ulama wote wanakubaliana kwamba yule alikuwa ni malaika na hadithi ni sahihi kabisa. Hapo ndipo Mtume akamteua Bilal. Kumbuka ya kwamba ndugu Waislamu, maswahaba wako wengi, tena yupo Abubakari mbora kuliko Bilal, lakini Mtume akamteua Bilal ibn Rabah ndiyo awe muadhini wa kwanza katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, hapo sina budi ya kuelezea baadhi ya fadhila za adhana, kwani baadhi yetu sisi Waislamu hatufahamu fadhila za adhana. Fi hadithi Abi Hurairata, hadithi ya Abu Huraira, faida za adhana, sikiliza ya kwanza. Anasema Mtume Muhammad, inna shaitana idha nudiya bisalati adbara wa lahu zuratun hatta la yasma'a at-ta'dhin. Mpiga adhana Ibilisi anawaogopa. Mtume anasema adhana itakaposomwa, adhana itakapopigwa, hakika ya shetani anatiimka mbio, na sio mbio tu, jambo la kuchekesha. Sasa sikiliza, na huku akiwa anaachia ushuzi. Ibilisi na ujanja wake, ujanja wa kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu, lakini adhana akisikia tu jamba jamba linampata na anatimka mbio huku akiwa anaachia ushuzi. Hadithi sahihi kabisa. Fadhila ya adhana, ndugu Islam, ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqama, dua hairejeshwi iqama. Hadithi sahihi inayopatikana katika Sahihu Abi Daud iliyopitiliwa na mabingwa wa hadithi. Adhana imeshalia, ishasomwa hapo mpaka wakati wa iqama, takriban dakika 10 au robo saa iliyobaki hapo katikati, milango ya mbingu iko wazi. Adhana tayari imefungua milango ya mbingu, mbingu haijifungi hadi iqama isimamishwe na swala isimamishwe. Nawe utakapoomba dua yako itakuwa haina pazia. Ni hadithi ya Anas. Ima faida nyingine ya adhana, Mtume Muhammad amewaombea wapiga adhana aliposema, Allahumma ighfir lilmuadhdhinin, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao wapiga adhana. Mpiga adhana analipwa kadri ya sauti yake itakavyokuwa kali. Hadithi katika Sunani ya Abi Daud. Adhana itakapopigwa, mambo ambayo juu yetu sisi Waislamu kuyashikamana nayo. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume anasema idha sami'tumun nidaa, mtakaposikia adhana, Faqulu mithlama yaqulu almuadhdhinu, semeni kama anavyosema muadhdhin. Yani Allahu akbar, Allahu akbar, nasi tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala alfalah. Atakaposema hapo, basi sisi tunatakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah. Sehemu zote unamfuatisha, imma adhana ya salatu alfajri, as-salatu khairun minan naum, nawe unasema vile vile as-salatu khairun minan naum. Utakapomfuatisha muadhini namna hiyo, na baada ya adhana ukasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah ya arhamar rahimin. Elewa ya kwamba Mtume Muhammad anasema siku ya Kiyama una haki ya kutetewa na yeye. Faida kubwa kabisa ndugu Waislam, wapiga adhana siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kuwa shingo zao ni ndefu kuliko watu wote, ili mradi tu kiongozi wao imamu wapiga adhana Muhammad na Bilal wapate kuwatambua haraka.